Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Pokeeni salamu mahali pote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni wenu wa kila siku mwinjilisti Jean Baptiste Musubao. Leo tuna somo fupi ambayo inaongelea ugovi na matokeo yake. Mezali 17 na shairi lake la 19 hadi 20. Apendaye ugovi hupenda dhambi, ainuaye sana mlango wake hutafuta uharibifu. Mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema, na yeye ulimi wa upotofu huanguka katika misiba. Hiki ni kitabu cha Mezali. Hapa naongelea moyo. Unachokibeba katika moyo wako leo ni msingi wa matokeo ya maisha ambayo utakayoipitia kesho. Unachokibeba kwenye moyo wako leo ni msingi wa matokeo ya maisha utakayoyapata kesho. Unachokibeba kwenye moyo wako leo kina uwezo ya kukufanya mtu fulani kesho. Kina uwezo wa kukufanya kuwa mwinjilisti, kina uwezo wa kufanya kuwa rais wa nchi, kina uwezo wa kukufanya uwe mchawi au uwe mlozi au uwe mwizi au uwe mwasherati. Unachokibeba leo kwenye moyo wako. Hapa nataka niongelee maneno machache ajili ya ugovi. Ugovi ni roho kamili ya shetani ambayo inatokana wakati watu wawili au watu watatu hawaelewani katika jambo fulani, au inaweza tokea wakati kunakuwa kuchochelea mambo isiyokuwa na sababu fulani. Alafu baada ya kuchochea ile mambo isiyokuwa na sababu fulani, kinachotokea ni ugovi. Watu wengi leo wanaishi katika maisha ya ugovi. Mko wa ndugu, mko wa rafiki, mko wanafamilia, mnatumika kazi moja, lakini kuna ugovi ndani yenu. Ugovi inatokana wakati kila mmoja anajipa sheria. Yeye ni mwenye sheria na kwa upande ana sheria, na hakuna kuelewana na hakuna hata kile ambacho kinaweza kuendelea wakati kila mmoja amejipa sheria. Kuna siku moja nilitembelea wadada wawili wanafanya biashara ya artikle moja. Wale wadada hakuna ambaye anaongea na mwingine, hakuna ambaye anasalimu mwingine. Wanapokutanana barabarani wanatupiana matusi ya maneno magumu mazito. Hata kazini wanatupiana maneno mazito. Nikashauri upande mmoja ya dada, nikamuuliza kwa nini hapa mnaishi katika ugovi? Akasema mimi niko vizuri, sina tatizo, lakini ni huyu ndugu yangu ambaye anayenitupia matusi na mimi nimevumilia tu hivi. Nikiwaambia sasa, kazi ya kuhani ni kupatanisha mahali ambapo palipo kuaruzana, kwa maana Yesu Kristo ni kuhani mkuu na sisi tunafata nyayo za Yesu Kristo. Inatakiwa kupatanisha watu ambao wametengana na watu ambapo wakati wametengana uhusiano unaondoka. Nikamshauri, baada ya kumshauri akanielewa, akasema mimi nataka nitengeneze na huyu dada Turudi tena katika uhusiano, katika umoja, katika upendo. Baada ya kukubali hivi, nikatafuta siku ya kumtembelea yule dada mwingine. Nikamuuliza swali, kwa nini hapa mnaishi katika ugovi? Akasema mimi sitakanake na ule dada. Nikamuuliza sasa, kwa nini hautakanake na ule dada? Akasema sitakanake naye tu. Na mwisho wake akasema hawezi kutengeneza naye, hawezi hata kumsalimu, hawezi kumwongelesha, hawezi kufanya uhusiano wa kitu chochote pamoja naye. Nikamjibu na kumwambia, unajua sababu uko hai leo? Wazuri wanatutangulia mchana na usiku, lakini wewe ni hai. Kwa nini usitengeneze na ndugu yako? Akasema hawezi akatengeneza naye. Nikagundua kwamba ndani ya moyo wake kuna roho ya kiburi. Roho ya kiburi inamsababisha mtu ajiwazie, na kujiwazia unakuwa kama mtu ambaye hauwezi hitaji msaada kwa jirani yako. Kujiwazia inaweza sababisha ukose vitu vingi katika dunia hii. Katika dunia hii tulikuja na tutapita. Hakuna atakayedumu katika dunia hii. Hata leo unajivunia mali ulionayo, kufunga na kufungua unaweza ukaipoteza. Hata unajivunia uhai ulionao leo, kufunga na kufungua unaweza ukapoteza huo uhai. Kwa hivi nakusihi mahali pote ulipo, kwenye makundi, katika huduma, sijui unafanya kazi gani, kubali kunyenyekea. Na kunyenyekea kwako, kubali pia kosa. Unapokubali kosa au unapojikubali kuwa mwenye kosa, kutengeneza kunakuwa kwepesi. Lakini tusipojikubali baada ya kufanya kosa, ugovi unaweza ukazaa mauti, unaweza ukazaa ulozi, unaweza ukazaa uchawi. Sababu tusiposameheana sisi kwa sisi, hakuna uwezo ya kusameheana tunapoingia katika kaburi. Na si ujumbe huu unapoupokea, jiswali wewe mwenyewe, unajua nini unabeba ndani ya moyo wako. Unachokibeba kwenye moyo wako ni matokeo ya maisha utakayoyaishi kesho. Nataka Mungu akubariki, akubadilishe mahali ulipo. Kama una ugovi na ndugu yako, kubali kuwa mwenye kosa na kunyenyekeza mbele zake na kumwambia, nataka tutengeneze, nataka turudi katika uhusiano, kwani dunia hii tulikuja na tutapita, hakuna atakayedumu milele. Basi Mungu akubariki mahali pote ulipo na familia lako pia.